Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Kuna vitu vingi sana ambavyo najua kwa wewe mkali ambaye unatazama unatamani kuvijua kutoka kwa Dorah. Mimi binafsi pia ningependa kujua kitu cha kwanza kabisa ambacho Dorah hakipendi kabisa katika maisha yake.
Kitu ambacho sipendi kwenye maisha yangu ni kudharaulika. Yaani hicho kitu mimi ukinidharau unaona kama vile ushaniua.
Kuna kauli ambayo inasema ni heri mchawi kuliko mnafiki. Kwako imekaje?
Sawa sawa. Ni heri uishi na mchawi atakuangia lakini utaamka kuliko mnafiki anayekuua kila siku. Yeah.
Imewahi kutokea?
Kwa maisha ya kawaida lazima unakuwa unamwamini mtu, labda let's say kwamba unampa siri zako, unamwambia kwamba kuna hiki na hiki na hiki cha maisha yako. Yaani yeye anaonaga tu, anasema tu sawa, kumbe kwingine anaenda kujudge. Kitu ambacho ndio unafiki wenyewe, na alafu sio maisha. Mimi nikishajua ni mnafiki kwenye maisha yangu siwezi kuruhusu tena. Siwezi.
Mtu ambaye uliwahi kumkataa kabisa katika maisha yako alikunafikia kitu gani?
Zile utoto kwamba labda mimi labda unajua kuna ule mimi na kitu fulani kizuri, usisogee tu kidogo, kaona kafika pale. Unajua yani binadamu ndivyo tulivyo. Kwa hiyo na mimi naamini kitu anachokifanya kwangu labda mimi ananafikia, anawaambia watu, huyo mtu na yeye anafanyiwa hivyo na watu. Kwa hiyo unafiki sio mzuri, tunazungukana.
Unatamani kuwa mama wa aina gani?
Mama ambaye kwanza, mama ambaye ana majukumu yake kama mama, kwamba mtoto hawezi kujutia kwa nini yuko duniani. Mama ambaye anampa mtoto uhuru wa kufanya chochote ila tu kwa mipaka. Mama ambaye ana upendo sana.
Kwa mara ya kwanza kabisa unajikuta kwamba Dorah sasa hivi nahitaji kuwa katika mahusiano. Hiyo situation ilikuwaje na ulipitia muda gani mpaka ukajikuta upo kwenye mahusiano?
Sikupitia chochote. Kikubwa tu nilikuwa tu kwenye mahusiano kawaida kama watu wengine. Hamna kitu kikubwa ambacho kilitokea au nini, hapana.
Dorah anapenda mwanaume wa aina gani?
Mwanaume ambaye anampenda mimi tu.
Asipende kwingine jamani.
Vyovyote mwanaume hawezi kumfunga kwamba eti asione mwingine, asichiti, asifanye nini, no.
Kwa maana kwako ruksa kuchiti.
Achiti tu, mradi aniheshimu nisijue. Kwani kuna mwanaume ambaye achiti?
Inawezekana wapo.
Walishakufa.
Kwa nini unasema alishakufa?
Hamna mwanaume ambaye achiti. Mwanaume anayekupenda atazuia tu kwamba usijue, yaani kwa sababu anakuheshimu. Ila mwanaume mpaka unamfuma kwamba labda message au umefuma na mwanamke mwingine, ni kwamba ameshachoka, kwa anataka uone zile alama au sign zile ili kusudi muweze kupishana, kila mtu agawanye ustaarabu wake. Ila mwanaume anakuheshimu atachiti huko, lakini usijue. Basi.
Okay. Nimeipenda hiyo jamani. Mwanaume ambaye anaheshimu hawezi kufanya mtu ajue. Lakini pia yeye ambaye ni hachiti kwamba kashakufa, mimi nakataa.
Hata kama wapo ni asilimia 20 katika 100. Wanaume wengi siku hizi hawezi kuwa na mtu mmoja. Na sio kosa. Swala tu ni kuheshimu. Mimi nikiona na mwanamke mwingine, mimi ni nani sasa? Kwa hiyo mwanaume kuchiti ni kawaida, lakini heshima. Basi.
Ndani ya muda gani pengine tutegemee kusikia kwamba Dorah sasa anaingia rasmi? Kwanza unapenda maisha ya aina gani na mtu uliye naye? Unatamani kuolewa kabla ya, au unatamani pengine kama ilivyotokea kwa Tausi?
Kwa sasa hivi mimi sitamani chochote. Mimi nafurahia mahusiano kwanza, mengine yatafuata, sijui itakuwaje.
Hivi kitu gani kinamfanya mtu afurahi akiwa katika mahusiano?
Kuelewana tu. Kuelewana. Kwa sababu zipo zile moment kama mtagombana, ni kawaida kwenye mahusiano. Hamwezi siku zote eti mmefurahi nyinyi ni waongo wote mnachiti. Lazima mgombane, lazima mkwaruzane, mpeane nafasi kwa wiki, mwezi, mwaka. Kaa huko na mimi kaa huko, kila mtu, alafu mwisho wa siku Akili zikikaa sawa, ukiona unanihitaji zaidi, yes. Hivyo. Kwa hiyo ni kawaida, mimi na enjoy kwa sababu najua, unajua ukiingia kwenye mahusiano, jua kuna kugombana, jua kama nyinyi mtakwaruzana, mtaachana, mtachitiwa, huwezi kukaa tu utakabia mimi ni peke yangu basi. Sio kweli.
Ni kitu gani mwanamke anapaswa kufanya ili kuhakikisha mahusiano alionayo hayavunjiki kabisa?
Mimi nadhani aelewe tu kwamba kwanza amuelewe mwanaume wake ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo akishamuelewa mwanaume wake, hata akifanya nini atamuelewa tu, kwa sababu mwisho wa siku umemkuta na chiti, umeachana naye, unaingia kwenye mahusiano mengine, unampa madongo, unafanya nini, una uhakika gani kama uko peke yako kule? Kwa hiyo dunia ni duara, tunazungukana tu. Wewe mwache amekuchiti, mwambie kila mtu yeye mtupeane mwezi kwanza. Kama una umuhimu na mimi tutajua mbele. Lakini tuseme nimekufuma basi tuachane, mimi na wewe tuachane. Huko unakwenda unakuta ni mlima zaidi kuliko hata huyo alikuwa anakuelewa. Kwa hiyo
Katika mahusiano yako umeshawahi kumpa mpenzi wako off kwamba mwezi au wiki?
Kawa ananijua. Tukiwa tunagombana sana, kwani tupeane likizo. Kila kitu likizo tu. Baada ya hapo mapenzi yanakuja upya.
Kosa gani ambalo mpenzi wako akifanya huwezi kumsamehe kabisa?
Sidhani, mimi naona makosa yote ni sawa tu. Uchiti nitasamehe kila kitu. Kwa hiyo hamna kitu ambacho utafanya sitomsamehe, ila tu inategemea sasa huo msamaha utakuwa.
Msamaha upo, msamaha wa aina gani na aina gani?
Asitegemee kwamba achiti makusudi ni kwamba hatoachwa. Hiyo haipo.
Kwani kuna kuchiti bahati mbaya?
Ipo.
Inatokeaje?
Labda umelewa au umeleweshwa. Hiyo ipo. Lakini sasa mimi nitajua kama umeleweshwa umelewa mwenyewe. Kwa hiyo asifanye makosa kwamba makusudi tu kwamba ajue nitasamehe watu. Hiyo karate inaweza kageuka vile vile. Kwa hiyo lakini ukichukulia mahusiano ni kitu ambacho kwanza isiwe, yani usichukulie kama ndio sehemu ya maisha yako, kwamba unajua watu wengi tunaumia kwa sababu yani mtu unapoachwa ulikuwa umempenda, umeweka moyoni sana, yani unamwaza yeye sana kuliko maisha yako. Fanya mapenzi kama sehemu ya starehe, utaenjoy. Sio unafanya mapenzi tu kama ndio destiny yako. Pengine hajazaliwa. Kwa hiyo yani unaweza kumpenda mtu na akakutenda.
Inawezekana.
Sasa hiyo ya nini? Yani wewe fanya mapenzi sehemu ya starehe. Hapo utaenjoy mapenzi yako. Hata mkigombana mnapeana likizo ni kawaida. Hautaumia sana. Tofauti na ile umempenda sana. Yaani uwazi kitu kingine zaidi yake kwamba nimeachwa, kwa hiyo vitu vyote ufanye. Yaani wewe unamfikiria yeye tu, yeye tu, yeye tu. Sio kweli. Sio kweli. Yaani yeye atakutesa maisha. Kwa hiyo mimi siamini katika hicho.
Kwa mara ya kwanza kabisa unagundua kwamba wapo watu wengine wenye muonekano wanaoishi maisha kama anayoishi Dorah, kila kitu. Ilikuwaje na ulikuwa katika umri gani?
Kwamba
Yaani unagundua kwamba mimi nilivyo hivi, lakini kuna mtu mwingine naye kama Dorah anaishi sehemu nyingine na anafurahia maisha yake. Ilikuwa katika mazingira gani na ulikuwa na umri gani?
Mimi kwanza nimekuja kurealize kwamba mimi ni natakiwa kujikubali mwenyewe, kwa sababu kuna watu wengine. Baada ya mimi kupitia kwenye mazingira kwa watoto pale kituoni, pale nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sijui. Nimekuwa sana kiakili. Nilikutanishwa na watu mbalimbali, muda mwingine tunatembelea hospitali, muda mwingine tunaenda. Kwa hiyo nazidi kuona watu wenye matatizo zaidi yangu. Kwa hiyo nasema kumbe mimi nina uwezo na natakiwa kujipenda mwenyewe. Natakiwa kujithamini mwenyewe kuliko mtu mwingine yote. Kwa hiyo nianze mimi kwanza kujikubali, alafu ndipo mtu mwingine atafuata. Kwa hiyo pale ndo nikaanza kujua kwamba mimi ni wa thamani.
Kwa mara ya kwanza kabisa unamfahamu Tausi ilikuwa katika mazingira gani?
Ilikuwa kwenye interview ambayo nilisema nilifanya interview na Lamata. Nilifanya. Kwa hiyo nilimkuta pale na Lamata ndo nikafanya na interview Tausi siku ya kwanza.
Urafiki au ukaribu wenu ulianzia pale pale au kwa sababu ya zile scene na uigizaji, nafasi mlizotokea kucheza ndo ushikaji ukawa zaidi?
Siku ile ya kwanza tulibondi tayari. Ile shoga yangu si nini hizo. Kwa hiyo tulipokuja kupewa scene tukazidisha. Kwa hiyo tuko vizuri kama tunavyoishi kwenye kampuni mle, unavyoona vile ule udada upo hadi kwenye maisha ya kawaida.
Wakati ukiwa mdogo au katika ukubwa huu umewahi kuona au kusikia watu wakikatishwa tamaa au kukatishwa tamaa kwamba Kwa wewe ulivyo, haupaswi kuwa, hauwezi kuwa pengine labda na mahusiano, huwezi kuwa na mtoto na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, sana.
Ilikuwaje?
Mimi nachukulia kawaida tu. Kuna watu wanapenda kujifunza kupitia wengine, lakini kuna watu wanatumia njia hiyo kwa ubaya. Yaani kuna mtu anaweza kukuuliza kitu ukamuelewa, lakini kuna mtu anaweza akatumia njia ya kuuliza lakini akakuumiza. Kwa hiyo hizo vitu kwenye maisha tu yapo. Tena lazima ni kawaida. Kwa hiyo inabidi tu uwe na moyo wa kuzoea. Yaani ujue kama wewe ni nani, alafu wengine hawezi kusumbua.
Kwa mara ya kwanza kabisa unagundua Tausi ni mjamzito, ilikuwa katika mazingira gani?
Tausi kwanza alikuwa hataki hata tujue. Alikuwa anaficha, kwanza alikuwa anaogopa itakuwaje. Atamwambia, yani akisema itakuwaje. Kwa hiyo siku moja tu akasema hivi, mimi nikishika mimba itakuwaje? Nikamwambia si utazaa, kwa nini? Yaani kwa nini ujidharau kwamba ni nini? Kwa mimi nafurahi amezaa. Nifurahi kwa sababu ameprove watu wrong. Kuna mtu ambaye alikuwa haamini Tausi anaweza kufanya chochote. Kuna mtu ambaye mpaka leo hazai anatafuta mtoto, lakini Tausi amezaa. Imagine. Kwa hiyo mimi napenda amezaa kwa sababu ana prove watu wrong.
Kaku inspire na wewe.
Yeah, namna moja ama nyingine.
Kuwa mama mtarajiwa.
Yeah.
Wakati unapata taarifa zake zile, sasa tayari Tausi ni mama. Ulimfanyia kitu gani kama rafiki yako wa karibu kabisa?
Tulienda kumuona. Yaani kwanza
Ilikuwaje?
tulienda kumuona. Mimi na pamoja na ndugu zangu wa Kapuni. Tulienda kumuona. Yaani tulivyojua tu tulienda kumuona. Tulifurahi kwamba yuko na nguvu. Kwanza tu Mungu ni wa ajabu. Amejifungua kwa muda mchache au mfupi, lakini yuko strong. Kitu ambacho tulikuwa tunaogopa labda atakuwaje. Yuko tu kawaida. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa ajili yake, alafu nafurahi.
Unafikiri kwa nini alikuwa anaogopa, anafikiria kwamba akipata ujauzito itakuwaje?
Kwa sababu labda maumbile, anawaza hiyo mimba itakuwaje labda, au itamchosha, unajua vile alivyo. Lakini Mungu ameamua kumfundisha yeye mwenyewe pia kwamba unaweza kuliko mtu yote anavyofikiria. Kama Mungu ndiye aliyemuumba basi kamfanya na hicho.
Kitu gani ambacho mara nyingi sana katika interviews zako unatamani kukizungumzia?
Kazi zangu tu.
Wakati ukiwa unatamani kuingia katika tasnia, ni nani ambaye ulikuwa ukimwangalia zaidi? Tuanzie katika uwanja wa nyumbani.
Ni wengi nilikuwa naangalia sana zaidi. Lakini mimi napenda Gabo, aliniinspire sana muda mrefu. Gabo, kuna movie ambayo alimtungia kama tu mimi, yani tuseme. Ile movie ya Safari ya Gwalu. Ile 90% ni mimi kabisa. Sema tu yeye alitungia kwamba kwa yeye mkubwa darasa zima. Kwa hiyo ikaja kwangu mimi ikawa mdogo darasa zima. Kwa hiyo yani ile movie sichoki maisha. Yaani kuona mpenda na inspire sana kufanya vitu vikubwa kwa wanaume. Japo wapo wengine wengi tu kina JB, wapo wengi tu. Lakini kwa wanawake karibia wote wanafanya vizuri. Kwa wanawake kuna competition kubwa sana. Wanajitahidi, wanajua sana.
Kitu gani unakipenda zaidi kwa Wema Sepetu?
Wema Sepetu ni mzuri, ni msanii mzuri pia. Kwa hiyo napenda hivyo. Ni mzuri, ni kazuri tu, alafu ni msanii mzuri, ni mcheshi pia, hata so hanaga ule mtu mgeni, si nini, ukikaa naye tu una enjoy. Tofauti na kwamba watu hawamjui.
Nafikiri ni kitu gani watu hawakijui kabisa kuhusu Dora?
Wasichojua kabisa. Dora.
Ndio tujue siku ya leo.
Dora hapendi. Mungu wangu, viko vingi.
Cha kwanza, vichache tu, cha kwanza.
Hapendi panya.
Hapendi panya.
Panya.
Kuwaona, kuwala au kufanya nini?
Kuwaona. Yaani Mungu wangu. Sipendi panya. Yaani vile akifanya mkia mimi nachanganyikiwa, yaani sipendi kumuona hata akikatisha sehemu. Yaani akikaa ndani silali mpaka afe.
Kitu kingine ambacho Dorah hapendi, yani mimi sipendi kuonekana sijui kitu. Yaani hata kama kuna kitu unaona siwezi, labda umeweka kitu pale siwezi kufikia. Yaani sipendi mtu ananiambia wewe bwana huwezi. Yaani sipendi mtu anichukulie kwamba ndio kila kitu siwezi.
Ndio.
Napenda kujaribu. Kitu kingine ambacho hamkijui kwangu ni nini? Na meno 24.
Wafanya uchunguzi na kugundua meno ni 24 tu.
Alafu yaongezeke.
Katika uchunguzi huu umegundua, umefikiri ni kwa nini yani imekuwa hivyo?
Hapana.
Ushawahi kufanya uchunguzi pengine wa kitaalamu sasa zaidi kugundua kwamba meno yanakuwaje 24 tu?
Si bado yanaota.
Kwa hiyo imani yataendelea kuota miaka 24 tayari. Ikifika miaka 25 yataongezeka kuwa 25. Ikifika miaka 30 yatakuwa 30, 32, 32. Ikifika miaka 40
Sijui, yatakuwa 40.
Sawa sawa. Mbali na hayo yote, sasa hivi tunaelekea kabisa kumaliza interview yetu. Kwa wanaokutazama sasa hivi, una lipi la kuwaambia, kuacha nalo vijana? Wengine wapo maeneo fulani fulani katika nyanja zao wanapambana, wengine wanakatishwa tamaa, wameshafikia hatua ya kuhisi kwamba pengine haiwezekani. Una lipi la kuambia? Sema nao kwanza.
Kwanza kila mtu ameletwa duniani kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu, cha kwanza. Alafu kitu kingine, ukiwa duniani au kuzaliwa maskini au fukara haimaanishi kwamba utakufa hivyo. Kwa hiyo unatakiwa usimame, jikubali, jiamini. Anayekudharau leo atakupa heshima kesho. Dorah alianza kwa kunyanyapaliwa na watu mbalimbali, hata ndugu zake. Kwa hiyo maneno sio chochote. Mimi na wewe tumekutana au unanijua kwa sababu ya mimi kujiamini na kujikubali kama naweza kufanya kitu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ameletwa duniani kwa bahati mbaya. Kila mtu ana maana yake duniani. Kwa hiyo vyote ni sababu tu, lakini unaweza kusimama tena.
Unapewa nafasi moja ya kukutana na mtu mmoja tu katika maisha yako. Tuseme yani tunaassume kwamba imebaki nafasi hiyo moja tu ya kukutana na mtu mmoja, utachagua kukutana na nani?
Tyler Perry.
Kwa nini?
Halo. Yule ni mtu anayefanya vizuri, alafu ana inspire sana vijana kwa wazee. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahusiana na masuala ya movie sana. Kwa hiyo mimi nikimwona yule pale tayari nishatusua. Mungu anisaidie.